Naam, hii leo ni Jumamosi ya Januari 4 ambapo mchezo wa 4 wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi Young Africans dhidi ya TP Mazembe utapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ukiwa ni mchezo wa marudiano. Ikumbukwe tu mchezo wa kwanza pale Lubumbashi walitoka sare ya bao 1-1 ambapo Prince Mpumelelo Dube aliwapa imani Young Africans baada ya kusawazisha goli la kwanza. Hii leo watarudiana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na sisi tayari tumeshatia timu kwa ajili ya kukuhabarisha yale yote ambayo watakuwa yakitokea hapa. Na sasa hivi ni mapema ambapo bado mageti hayajafunguliwa, lakini tayari mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia huu mchezo ambao umekuwa ukivuta hisia kubwa ya mashabiki wa Young Africans na wale ambao ni wadau wa soka wakitarajia ni nini ambacho kinatarajia kutokea hapa na kitu gani ambacho wataweza kukiona. Ni swala la muda tu na kusubiri ni namna gani ambavyo mchezo huu utatamatika. Ni kwa Young Africans ama TP Mazembe kuweza kurudisha matumaini ya kuweza kufuzu robo finali, ambapo mpaka saizi kwao bado imani ni ndogo kwa namna ambavyo kundi lilivyo na pointi ambazo wako nazo. Ni baada tu ya muda mfupi tutasikiliza ni namna gani ambavyo mashabiki wataongea, ni kitu gani ambacho wanaweza kuzungumza, imani yao iko vipi kuelekea kwenye mchezo huu ambapo hamasa imekuwa kubwa kweli kweli. Tumeona siku hizi mbili afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans amezungumza kwa upana, ametia motisha kweli kweli na kuwaita mashabiki wa Young Africans waweze kuweza kuzungumza ni namna gani ambavyo kitu ambacho kitaweza kuwa. Na sasa tunaungana na mashabiki waeleze ni namna gani ambavyo wanatazama mchezo huu na kitu gani ambacho waweza kusema. Mzee, habari?
Safi, habari za leo?
Kwema.
Kwema, tuzapilika.
Pilika, tunamshukuru Mungu. Sijui nyie wananchi ambao mapema kweli kweli tayari mmeshatia timu hapa kwenda kuipa support timu yetu.
Tumekuja hapa kuipa support, lakini ndio nashangaa sasa mageti mpaka sasa hivi bado hajafungua kwa nini?
Mageti wamefungua sasa tayari sasa.
Tayari. Kama sasa hizi sasa tunashukuru Mungu, sisi tunataka kwamba nini? Watu wapungue, unaona watu waingie kwa starehe. Sio kutufananisha kama na Kongo.
Kwanza kukimbizana.
Hii ni nchi ya amani. Unaona hamna kukimbizana wala nini. Au sio ndugu?
Lakini imani yako iko vipi hii leo?
Imani yangu mimi kushinda goli tatu tu. Goli tatu tu. Unaona?
Kitu gani ambacho kinakupa imani kubwa zaidi mpaka sasa?
Najipa imani timu yangu ni nzuri kuliko ya Kongo. Unaona, mimi niko vizuri zaidi kuliko wao.
Lakini siku mbili tatu hapa nyuma Young Africans ilionekana matumaini ni madogo kwa namna ambavyo inacheza. Mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi kwa namna ambavyo umeitazama Young Africans?
Kunifurahisha zaidi ambao kipindi kile tulianza kiunyonge, lakini sasa hivi tumekuja kingamavu. Unaona, tunacheza vizuri, tunaelewana, sio kama mara ya kwanza tulikuwa tunavyocheza. Unaona ni tofauti na kipindi kile.
Lakini sawa, TP Mazembe sasa hivi ni timu ambayo ina experience sana kwenye michezo hii. Japokuwa na Young Africans sasa imeanza kuwa na kuzoea michuano hii mikubwa, lakini TP Mazembe ni timu ambazo tayari sasa ishakuwa na matumaini na uzoefu mkubwa kwenye michuano hii. Na hii leo inaingia haitaki kupoteza chochote kwa namna ambavyo ukitazama group lao lilivyo na point zilivyo. Hii haikuogopeshi kwa chochote.
Hiyo mimi hainiogopeshi chochote. Unaona Mazembe bado ni wazembe tu.
Mazembe?
Unaona wazembe. Unaona Mazembe ni wazembe.
Lakini wamekuja kwa tahadhari.
Kwangu mimi hawanitishi. Unaona mimi napiga pale ni wazembe. Unaona ndapiga hapa goli tatu basi mimi nachukua pointi zangu na kwenda kupumzika.
Kuna baadhi ya wachezaji wameongezeka.
Yule hana ruksa kusajili kama mimi tu.
Kama wewe tu.
Lakini sasa mimi niko vizuri kuliko yeye sasa. Wachezaji wazuri anawauza.
Mimi mwana Simba.
Bwana. Ba sawa mzee wangu, nikutakie kila la heri.
Amina, amina.
Tayari geti limefunguliwa.
Sasa geti nimeona.
Haya sawa.
Haya, okay.
Bwana mzee, habari?
Safi kaka, bibi ali.
Safi. Bwana unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Saidi Mohamed.
Said Mohamed, mbona wewe huna jezi yoyote? Wewe ni timu gani au
Mimi nashangia Simba Sports Club.
Simba Sports Club?
Mnyama.
Mbona mapema hii leo mzee?
Mimi nilikuwa napita tu nikaona kwanza niwaangalie watani wenzangu.
Uangalie mazingira.
Na niangalia mazingira yanaendaje.
Lakini mwitikio unauonaje mpaka sasa?
Mwitikio naona, lakini nashangaa leo wamewafungulia mageti saa 6. Sasa nashangaa sijui kuna kitu gani hapo. Wengine wanadai oh, sijui kuna mtu katumwa hapa aje akague sijui na nini. Na sisi tumemuona na kweli anapita kutokea sijui katokea Kafu sijui Chadema yule. Unaona?
Kama Chadema tena, Chadema tena mzee wangu.
Ndio mtu naona amekuja hapa mkurugenzi kagua mageti sijui kutokana na ile fujo iliyotokea hapa ya Simba Sports Club na jamaa wale.
Kwa ilitokea sitofahamu mpaka saa hizi kuna namna moja ama nyingine watu wamefuatilia uingiaji wa wachezaji.
Yani wamekuja kufuatilia kidogo tuangalie nini kinachoendelea, unaona. Ndio maana hata sasa hivi mpaka mashabiki wa Yanga ndio sasa hivi wanafungulia mageti saa 6 hii. Na kila mtu alikuwa anajiuliza hapa, leo inakuwaje sisi tunafungua mageti mpaka saa 6? Tunasema tulieni, ndio utaratibu upo. Unaona? Kwa ndio hivyo.
Lakini kufunguliwa kwa mapema ama kuchelewa sio tatizo lolote.
Sio tatizo lolote kwa sababu kuna matokeo mengine yalitokea kama kule Kongo, mashabiki wa Yanga akawa wakapigwa sijui kule, unaona. Ndio hivyo, unaona. Kwa hiyo
Lakini kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Young Africans kwa hivi karibuni kwenye mechi kadhaa ambazo wamecheza ligi kuu, kuna namna ambavyo inaonyesha matumaini makubwa. Wewe kwa jicho lako unaiona Young Africans hii leo itakuwa na mchezo wa aina gani?
mimi nilivyoona wako vizuri kusema ukweli. Unaona, watani wako vizuri, isipokuwa tunaombea dua wajitahidi kwa sababu Mazembe nayo pia wako vizuri. Unaona kwamba hii mechi hii kila mtu anaitaka. Yanga anaitaka, TP Mazembe anaitaka. Unaona, sasa kila mtu acheze karata zake vizuri. Akizembea moja wapo akapigwa basi asije akalaumu, kwa sababu uwanja ndio huu, mpira unachezewa hapa hapa, mashabiki wako hapa hapa. Unaona, kila mtu acheze karata zake vizuri. Unaona, kwa hiyo wakizembea tu mmoja akipigwa asije akaanza kulaumu sijui refa, marefa wenyewe ni wa kimataifa, sio hapa hapa kwetu hapa kina Ramadhani Kayoko. Marefa wenyewe wa kimataifa.
Mambo ya kimataifa.
Kwa hiyo hapa kila mtu
Kuna mtu wa kushika mashati bwana, kwa hivi
bwana ilikuwa hivi, hiyo hatutaki. Sisi tunataka yani watu wacheze vizuri, wamalize mchezo vizuri bila matatizo aina yoyote.
utakuwepo uwanjani.
Mimi kwa kweli siwezi kuwepo uwanjani. Mimi hapa nilikuwa nimekuja kufuatia mambo yangu, ndio maliza, nataka niingie zangu nyumbani.
Neno la mwisho kwa wana Simba kesho.
Mnyama. Yaani hata mimi kesho nikipata hata sare moja mimi kwangu naona raha.
Nikushukuru sana.
Asante sana sana mwandishi wa habari.
UBA TV, excellence is our signature.